Sheikh amefanya bahthi nyingi sana, lakini siku moja Sheikh wetu katika bahthi ambazo alizifanya ni bahthi ambazo zilizalikana kutokana na maswali mawili ambayo aliwahi kuulizwa na moja ya waumini. Sheikh aliulizwa swali la kwanza ambalo sisi tumetafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Je, mume kumwingilia mke wake anayenyonyesha ni haramu? Na je, imekuja hadithi inayojulisha uharamu wa jambo hilo? Swali la pili, je, azlu ni haramu, kwa maana kumwaga manii nje ya kizazi cha mke? Jawabu la swali la kwanza, imekuja hadithi sahihi katika kitabu cha Sahihu Muslim, hadithi ya 1443 ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laqad hamamtu an anha anil ghilati hatta dhakartu anna ar-Ruma wa Farisa yasnauna dhalika fala yadhurru auladahum. Niliazimia nikataze alghila, nikakumbuka kuwa Waroma na Wafaris wanafanya hivyo na hilo haliwadhuru watoto wao. Imamu An-Nawawi Allah mrehemu alipokuwa akifafanua hadithi hii anasema, wanawazuoni wametofautiana katika kusudi la neno alghila katika hii hadithi. Amesema Imamu Malik katika kitabu chake cha Muwatta, na pia kasema Al-Asma'i na wengineo katika watu wenye fani ya lugha ya Kiarabu kuwa alghila ni mtu kumwingilia mkeo akiwa ananyonyesha, akiwa katika kipindi cha kunyonyesha. Lakini pia na amesema Ibn As-Sikit, alghila ni mwanamke kunyonyesha akiwa na ujauzito. Lakini kauli ya kwanza ndiyo kauli iliyokuwa na nguvu. Wamesema wanazuoni kuwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuazimia kwake kulikataza hilo, alikuwa akiogopea mtoto anayenyonya kupata madhara. Na wauguzi ama matabibu wanasema maziwa ni dawa kwa mtoto. Na katika hadithi hiyo inaonyesha kufaa alghila, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulikataza hilo na amebainisha sababu ya kutolikataza. Na amesema vile vile Ibnul Qayyim Allah mrehemu, lau yangekuwa madhara hayo yanampata mtoto, basi wangeshiriki katika madhara hayo watoto wengi. Na haya mataifa makubwa mawili Roma na Faris wanafanya hivyo, wala hakuna madhara kwa watoto wao. Ila chukua tahadhari, mama anayenyonyesha anapobeba ujauzito amzuie mtoto kunyonya na amtafute mtu mwingine amnyonyeshe mwanaye, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ibnul Qayyim katika kitabu chake Tuhfatul Maulud akasema ichukuliwe tahadhari kuwa mtoto asinyonye kwa mama yake ambaye amebeba ujauzito na atafutwe mtu mwingine amnyonyeshe. Hilo lilikuwa ni jawabu la suali la kwanza. Lakini jawabu la suali la pili ambalo linahusiana na al-azlu, amesema Ibn Baz Allah mrehemu, al-azlu idha da'at ilayhi al-hajatu la ba'sa, kumwaga manii nje wakati wa haja basi hamna ubaya. Amesema Jabir ambaye ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, tulikuwa tukimwaga manii nje na kipindi hicho Qur'ani ni yenye kushuka. Na imekuja mapokezi mengine ya hadithi kuwa balagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yanhana, lilimfikia hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakutukataza. Itakapolazimika kumwaga nje kwa sababu ya mwanamke amepata taabu baada ya kuzaa na ikaogopea kushika ujauzito mwingine kwa haraka na hawezi kuwalea watoto vizuri, basi kumwaga nje baadhi ya wakati hamna ubaya. Na wametoa maelezo baadhi ya mashekhe kuhusu uharamu wa vidonge vya kuzuia mimba, na wamelirudia rudia jopo la wanaochuoni wakubwa wakizuia kutumia vidonge vya kuzuia mimba isipokuwa kwa dharura kubwa, kama vile mwanamke ambaye mimba inamdhuru, na matabibu wamelithibitisha hilo kuwa mwanamke huyo mimba inamdhuru, au mwanamke ambaye anambebea mwanaye ujauzito ili hali bado ni mdogo, mwaka au miaka miwili, na kipindi cha kunyonyesha, basi ataruhusiwa kutumia hivyo vidonge mpaka apate nguvu na aweze kuwasimamia watoto wake vizuri. Kinyume na sababu hizo, basi hilo linakatazwa na lazima kulitahadhari. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika kumwaga manii nje, kama atafanya kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya katika baadhi ya nyakati, hamna ubaya. Na kumwaga manii nje ni mwanaume kumwingilia mkeo, na akihisi manii anataka kutoka, basi anatoa dhakari yake na anayatoa manii nje. Na hii inafanana na kutumia vidonge, na hii ni hoja ya kutumia vidonge wakati wa haja na dharura. Pointi muhimu, Kuacha kumwaga nje ni bora zaidi vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu watoto riziki yao inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sheria inatutaka tukithirishe kuzaa ili wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Basi kutomwaga nje ndiyo uzuri wa tendo la ndoa hupatikana, na anapoitoa dhakari yake wakati wa kutoa manii, wakati wa kutoka manii, panakuwa na udhaifu wa tendo la ndoa na kutokuwa katika ukamilifu wake, na huwa inakuwa ni ngumu kwa binadamu kufanya hivyo. Basi inatakikana katika hili kutofanya, yani kutomwaga nje, na astarehe kwa kile alichomhalalishia Allah Subhanahu wa Ta'ala na alichomruzuku pale atakapobeba ujauzito huyo mama. Na inatakiwa avumilie katika kuwalea watoto na amtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama watoto watakuwa wengi. Lakini kama imetokea haja ya kumwaga nje, basi afanye, na hamna tatizo kutumia vidonge vya kuzuia mimba kwa muda mchache ili mwanamke aweze kuwalea hao watoto. Namalizia hadithi ya Jabir ambayo ni katika sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amesema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, tulikuwa tunamwaga nje na Qur'ani ikishuka. Ipo katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4911. Lakini pia Sheikh amemalizia kwa kusema kwamba wanaozuoni wametaja kuwa azlu, kumwaga nje, hakutimii mpaka mume na mke washauriane, kwa sababu manii ya mwanaume hutuliza hisia za mwanamke ama za mke. Mwisho wa majibu ambayo Sheikh wetu alifanya. Nimalizie kwa kuwapa burudani kidogo ya shairi ambalo linahusiana na darsa ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Allah muhifadhi. Bismillahi manani, ninaanza kutamka, nisikize kwa makini usije kubabaika. Na yasema hadharani, yachunguze ukitaka. Darasa la ihsani ni lulu iso na shaka. Katutunuku manani nasi tuje faidika, akaitoa Yemeni Tanzania ikafika. Alotubebea nani, subiri acha haraka. Darasa la ihsani ni lulu iso na shaka. Ni shekhe wetu makini Abdul Qadir, hakika kaichukua Yemeni kwa alimu msifika. Ni Ahmada Hasani muallimu mtajika. Darasa la ihsani ni lulu iso na shaka. Tulikuwa ukiwani kwa kutojua hakika, madhehebu tukidhani ndizo njia za kushika, kumbe njia Qur'ani nazo sunna kadhalika. Darasa la ihsani ni lulu iso na shaka. Kasema tumwa amini kabla hajaondoka, wasiani na kupeni msije kubabaika. Mwongozoni Qur'ani na sunna zangu kushika. Darasa la ihsani ni lulu iso na shaka. Imamu wetu mneni Shafii mtambulika, akaingia medani shairi akaandika. Lisikize kwa makini hapa ninalitamka. Darasa la ihsani ni lulu iso na shaka.
Qalahu al-Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun illa al-haditha wa illa al-fiqha fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhaka wasawusi ash-shaytani.
Aya, inatotosha hapo.